Tamati ya mahafali haya 23 hapa Chuo Kikuu cha Zanzibar, tunaita Zanzibar University, na mengi ameweza kuhusiwa wanafunzi hawa kama wahitimu, na wameweza kuambiwa na kutunukiwa pia shahada zao na pia vyeti vyao. Yeye pia ambao wameweza kutaka kuambiwa, lakini mimi nawe tumeweza kushuhudia kwa upande wa wahitimu wanaweza kuzungumza kwa upande wao na furaha kubwa walionao katika nyoyo zao. Habari yako?
Habari yangu nzuri, nashukuru sana.
Mambo vipi?
Mambo poa tu.
Shwari lakini.
Shwari sana.
Bwana, kwanza unaitwa nani, halafu tukutambue kwa jina lako kamili na pia furaha yako ipoje?
Mimi naitwa Ali Hassan Ali. Nilikuwa mwanafunzi hapa na leo nimehitimu ngazi ya Masters of Public Administration. Kikweli leo nina furaha kubwa sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nikaweza kusoma masomo yangu kwa bidii, lakini pia nikaweza kuzingatia yale maelekezo ambayo nimepewa, na leo hii nina furaha kubwa sana kuona kwamba nimehitimu nikiwa na matokeo mazuri sana. Lakini cha pili nitawashukuru sana wazazi wangu kwa sababu wao wamekuwa karibu sana na mimi, kunipa sapoti yao, kuniongoza, kunihimiza, kunikanya pale ninapokosea. Lakini pia mchango mkubwa sana walikuwa nao walimu wangu ambao wamenisomesha wa chuo hichi. Niwashukuru sana, mbali tuna kunisomesha, lakini pia walikuwa wananipa nasaha kama mtoto wao. Kwa hiyo nashukuru sana, nasaha zile zimenisaidia kufanya vizuri. Nashukuru sana kwa kweli, na leo nimefurahi sana.
Kuna kauli inasema kwamba kuna maisha baada ya kusoma. Je, kauli hii wewe umejipangaje kwa upande wako kama mhitimu kwa siku ya leo?
Yako maisha baada ya kusoma, sijakujuzulia unazungumzia kwenye masuala ya ajira au vipi?
Ni katika kujituma nje na kujipatia kipato chako kwa lengo hata kuingiza mbili tatu huko baada ya kumaliza kusoma. Hili umejipangaje kwa upande wako? Kama tayari umeshaajiriwa?
Okay. Asante, bahati nzuri mimi tayari ni mwajiriwa wa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana kwa sababu maisha ya kusoma ni sehemu moja, lakini kuna na maisha baada ya kusoma. Kwa hiyo naamini kwamba elimu hii ambayo tumeipata leo tutaitumia vizuri, lakini utakuwa ni msaada mkubwa katika jamii yetu. Hatutoishia kwetu sisi tu, lakini tutahakikisha elimu hii inaifikia na jamii pia.
Ndio. Unawaambiaje wale ambao wanahitimu wenzako lakini bado hawajaajiriwa? Unawaambia kitu gani katika kujiandaa na maisha ya mtaani?
Mimi ninachowaambia kwamba wasichoke, kwa sababu waendelee kupambana, warudi mtaani, lakini pia waendelee kuvuta subra, wajitume, lakini popote pale ambapo watasikia kuna tangazo la kazi waombe, kwa sababu maisha haya yanahitaji uvumilivu. Unaweza ukamaliza kusoma mwaka huu ukaajiriwa hapo hapo, lakini unaweza ukasoma mwaka huu ukamaliza, lakini ukaja ukaajiriwa baada ya miaka 3 mbele. Kwa hiyo mambo yote hayo yanahitaji uvumilivu.
Nikushukuru sana na hongera sana.
Asante sana. Asante.
Asante pia.
Kwa majina naitwa Mariam Juma, ni muhitimu wa degree ya nursing na nafurahi sana kuwa mmoja kati ya wanafunzi waliohitimu siku ya leo.
Tumeshuhudia katika nyinyi faculty yenu ya law pamoja na nasi wamekula kiapo. Unaweza kutuambia kwa nini hasa mpaka waweza kula kiapo?
Okay. Kula kiapo inaonyesha kwamba tupo tayari kuhudumikia watu na sisi tunadili na watu sana, tunashika maisha ya watu either indirect au direct. Tunadili na watu, tunadili na roho za watu. Kuapa ni kwamba tunaonyesha utayari wetu kwenda kuitumikia jamii pamoja na kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kuna kauli mbaya zinazungumzwa baina yenu watu wa nasi, kuzungumzwa vibaya. Je, hizi kauli umejipangaje katika kwenda kuziondosha na kutekeleza yale ambayo umeweza kula kiapo kwa siku ya leo?
Sisi ni toleo jipya la wauguzi, tupo tayari kuwahudumikia wananchi kutokana na sheria zilizowekwa pamoja
Na kanuni. Sawa, kanuni na sheria ambazo zimewekwa kwa ajili yenu na kuzitekeleza pia kwa majukumu ya kikazi pia, si ndivyo?
Ndio.
Sasa unaambia kitu gani raia katika kuwapokea nyinyi mtaani na kuona namna gani ambavyo unatoka mashirikiano baina yenu na wao pia?
Wauguzi tupo tayari kuwahudumikia na muda wote tupo kwa ajili yenu.
Wazazi, ni huduma njema ameweza kuitoa kwa upande wenu kwa mpaka hali leo hii kuweza kuhitimu na kuona mahafali haya yameweza kutimia kwa upande wenu. Je, wazazi, neno la busara naambia kitu gani kama ni shukurani kwa upande wako wewe?
Tunawashukuru sana kwa nafasi walizocheza kipindi chote hichi. Tunawashukuru sana wazazi, walezi, walimu wetu kwa pamoja wamefanya kazi kubwa sana mpaka sisi kufika hapa tulipofika. Mungu awajalie heri na tunawapenda sana.
Asante, nashukuru sana. Tumepata bahati ya kuzungumza na wanafunzi ama wahitimu kwa siku hii ya leo hapa, lakini sio busara kuegemea upande mmoja, lakini tuone namna gani ambavyo wazazi wanaepa kuzungumza kwa upande wao, kama ni busara na hekima tuliozoea kutoka kwa wazazi. Habari yako?
Habari yangu ni mzuri sana.
Kwema lakini
Kwema, alhamdulillah, sijui wewe.
Nashukuru kwa kweli. Kwanza hongera kwa kuwasili hapa katika mahafali haya ya 23 hapa Chuo Kikuu cha Zanzibar. Unalipi la kuzungumza kwa upande wako, lakini kwanza kabla yote jina lako ni lipi?
Mimi naitwa Ibadi Omar Hassan, ni mkazi wa Bububu. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kutufikisha siku hii. Vijana wetu leo wana graduate, jambo la kushukuru kwanza hilo. Kwa hiyo kusema kwanza nimeshukuru kwa hilo na tunawapongeza vijana wetu wamefight. Unajua kusoma si mchezo, unawahimiza, unawapush. Unaona eti mwisho wa siku wameachieve walichokipata. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo.
Unataka kuambia kitu gani kama neno la busara baada ya kwenda huko kufika huko mtaani? Wamefundisha mengi hapa chuoni, lakini leo ndo wamehitimu na kuzawadia zile shahada zao na pamoja na vyeti vyao. Lakini neno la busara kwa upande wako wakifika mtaani lipi?
Ya, kuna wanasema kuna practical na nini, kuna vitendo, Nadharia na vitendo.
Kuna nadharia na vitendo.
Sasa tunawakaribisha kuja kupambana. Jambo la kwanza wapambane, wasitizame sana makaratasi yao, lazima watumie akili kwamba huku sasa tuko kwenye mapambano yenyewe. Na sasa hivi unajua swala la ajira za kiserikali, ajira kidogo zimekuwa ngumu, kwa hiyo saa zingine inabidi unaweza kukajiajiri, unaweza ukachukua labda ukaingia kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo kwanza usichague kazi. Usione kama wewe una msomi una degree yako ukasema kama mimi lazima nipate kazi ninayoisomea. Unaweza kuanza underground hapa, baadaye baadaye ukafika kwenye malengo yako.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante pia.
Mimi naitwa Edith Ndimbo. Ndio. Niko hapa leo kwa ajili ya mahafali ya 23 Zanzibar University. Tumefurahi kuona wanawake wengi wamegraduate, lakini wapo pia kwa wanafunzi ambao wamepata zawadi first class ya wanafunzi. Kwa namna hiyo tunafarijika sisi kama wazazi kuona wanawake wanapata nafasi ya kusoma na kufika kusogea mbele zaidi.
Unataka kuambia kitu gani ukifika huko mtaani kama wanawake wasije kupata vitu vibaya na vishawishi vibaya ili kuepusha hadhi zao zisije zikapotea na elimu yao pia?
Yes, fursa sasa hivi zipo za kusoma tofauti na zamani. Kwa hiyo wazazi waruhusu, wawape watoto wa kike nafasi. Umeelewa? Na kwa mabinti zetu pia wakipata nafasi wazitumie haswa. Kwa sababu tumeona sasa hivi mambo yamebadilika. Kwa mara ya kwanza Tanzania tuna rais mwanamke. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vinawezekana. Yaani kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo wanapopata nafasi ya kupelekwa shule kusoma basi waitumie hiyo nafasi vilivyo, na wazazi pia wawape watoto fursa. Wawape nafasi, wachanue, yani wawe matawi waonekane.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na hongera pia kwa kuwasili kwa siku ya leo.
Asante.
Wanasema ya kwamba mshale kwenda porini kamwe haujapotea. Tumefika hadi Chuo Kikuu cha Zanzibar, tunaita Zanzibar University, katika mahafali haya ya 23 ambapo leo ndio kilele. Tulikuja awali kuzungumza na wanafunzi na furaha yao wamejiandaje, lakini leo ndio ile tamati na adhimisho kubwa hasa la mahafali haya 23 hapa Zanzibar University. Mengi ameweza kuhusiwa wanafunzi hawa pamoja na wazazi wao, lakini hata Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amezungumza mengi na kuweza kuhusia wanafunzi hawa. Hivyo ulikuwa nami Stephen Baruk, Tujengane Plus.